هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط المستقيم، والعدل عند المدفن.
Maadui wa Bibi Fatima Zahra ni wengi, na ndio maana aliumizwa Fatima Zahra, na ndio maana yalifutwa mengi ya Fatima Zahra. Ndio maana hata aya inayozungumza hafidhu ala salawat wassalatu alwusta, zihifadhini, zitunzeni, zilindeni sala zenu, na haswa haswa sala ya kati na kati muilinde vizuri, muichunge. Hiyo ni aya. Zichungeni sala zenu, mziswali kwa ukamilifu sala zenu, lakini wasalatu alwusta, msisitizo kawa mkubwa katika sala ya kati na kati, muitunze sana sala ya kati na kati. Madhehebu mengine yanalumbana ni ipi, lakini kwetu iko wazi. Sasa kwa sababu haizungumzii kwa maana ya sala hii kwa maana yake, bali inazungumzia Mtume na maimamu, na katikati ni Fatima Zahra alaiha afdalu salatu wassalam. Sala ya kati na kati ni Fatima Zahra. Mlindeni sana Fatima Zahra, mbebeni sana Fatima Zahra. Ndio maimamu wetu wote wanasisitiza hivyo. Ndio maana hata katika riwaya tunazozisoma hakuna majlisi ya aina yoyote ya maumivu ya vilio inayohusiana na maasumina alayhimussalam, na hasa kwa alimamu al-Husaini na mashuhada wa Karbala, isipokuwa Fatima Zahra anahudhuria katika majlisi ile.